Wameinuka.
Ehe, washainuka sasa.
Minama.
Ah!
Msaga Sumu.
Mfalme wa mziki wa Singeli, watake ndio hivyo, wasitake ndio hivyo.
Ila yeye haimbi singeli.
Eh?
Anaimba singeli.
Mziki wa ladha.
Si ladha. Ladha yote asili ya mziki huo yeye huyu baba. Hichi kibaba hichi.
Kaa kwenye mic basi.
Hizi zimesimamia hivi juu.
Kweli.
Zimeangalia juu.
Zile ulozoea zilikuwa zinaelekea hapa mdomoni.
Za kukunja.
Za kukunja.
Eti huu muziki gani? Hebu tuambie mwenyewe.
Kama nilivyosema rais, si rais kaongea, anaujua vizuri muziki.
Singeli eh. Basi mimi najua ladha.
Ni ladha, lakini ni muziki wa Singeli, lakini Singeli International ile.
Ladha hii ladha. Ndio, ndio, ndio.
Sawa. Hivi Msaga Sumu, una majirani wewe?
Naam. Majirani?
Eh.
Majirani lazima, hamna mtu anakosa majirani.
Una majirani zako kama wangapi hivi wamekuzunguka?
Kiukweli kipindi hapo Tabata ilikuwa ni wengi sana, lakini sasa hivi kidogo nimesogea sogea mbele mbele kule. Jirani yangu sio kivile sana, ila wapo kama nyumba kama tatu nne hivi zimenizunguka mimi pale.
Kwa hiyo umeenda sehemu ambayo majirani wako mbali mbali.
Wako mbali kule.
Sio kama enzi zile jirani hapa na hapa.
Hapa na hapa ile.
Na hiyo njia anayoelekea unaweza ukajikuta yuko Msanga. Huko anaelekea Kisarawe, Kisarawe.
Okay.
Anasogea sogea tu.
Lakini mazingira ulikuwa unaishi zamani ni eneo ambalo umekaa muda mrefu.
Sana.
Kwa hiyo ni alwata, ni majirani wote ukipita Msaga Sumu vipi?
Kabisa.
Ehe. Pamoja kwamba ulikuwa alwata na ulikuwa una majirani ambao wengi wanakufahamu wewe, lakini katika majirani zako ni wapi ambao wewe utawasahau kutokana na wema fulani ambao mlikuwa mkitendeana?
Karibu karibu kabisa.
Yani kwamba kuna jambo jirani alitenda.
Kiukweli wale wa karibu wa zamani, sasa wakati sijahama pale Tandale ndo kidogo nilikuwa nao naishi nao vizuri, ambaye wapo kama wengi wale walionifundisha maisha, nazungumzia nilikuwa nao mitumbani kabla bado hata sijatoka mziki. Ni majirani wa ukweli mpaka ikatokea kama ndugu sasa. Wapo kama.
Kina nani hao?
Kuna mmoja anaitwa Fau, huyu ni ambaye alikuwa kama bosi wangu enzi zile za mitumba kabla sijaingia muziki, na ambaye ndiye alifanya challenge ya kuwa mpaka nimemsaga sumu, kwa sababu alikuwa asikati tamaa, ananipeleka biashara mitumba, naenda Arusha, anisafirisha yeye, narudi namfanyia biashara huko, anipa maisha bana, inabidi ufanye hivi, huko ni kuna muziki, mipango ile, na mpaka sasa hivi naishi naye vizuri kweli.
Kwa mipango.
Fau huyo.
Huyo ndio unamkumbuka zaidi.
Yuko Fau, yuko Monja naye, mtu mmoja anaitwa Bonga, wote huko mitumbani hapo hapo. Na hapo hadi sasa hivi wana maendeleo mazuri tu.
Na wote walikuwa majirani zako.
Jirani zangu na ikafikia mpaka ndugu sasa.
Ukawaingiza kwenye familia, yani ule ujirani umepitiliza.
Mpaka sasa yani mpitiliza mpaka bi mkubwa anajua yani kumbe mpaka sasa ni kaka, namuita kaka yani makaka zangu za kusema hivyo.
Yaani huu ni ule ujirani wa kupeana michongo ya maisha, kuelekezana.
Ndio, ndio.
Unajua naweza nisikupe pesa lakini nikakupa mawazo, nikakupa mipango ambayo ikaja kufanya mambo yako yawe mazuri huko mbele ya safari.
Mipango. Ndio.
Hicho ndio kilichomkuta Bwana Msaga Sumu na majirani zake.
Na
Tunga basi na wimbo wa jirani. Tungie kitu moja matata cha jirani.
Usiwaze, unajua kila kitu mipango.
Maana wadangaji ushawapa yao. Umeona bwana. Sasa sisi majirani hujatupa bado, tupe bwana.
Majirani itabidi niwape kitu cha maana, lakini sasa inabidi swala haraka, inabidi tulie jirani asikie kabisa kwamba hii nyimbo kweli ya jirani.
Maana huyu jirani mpaka umemvusha amekuwa ndugu, si jirani wa mchezo mchezo huyu.
Kweli. Kabisa.
Wakati huo huo kuna majirani wananuniana kwa vitu vidogo.
Si tena kabisa, kila nyama tu.
Watoto wamepigana wenyewe wameshikana vibwebwe.
Ukinunua kipasa cha chips mayai tu anajishaua, eti kanunua chipsi.
Aya, sana.
Yaani chipsi tu inamtoka roho. Jirani jamani, jirani.
Jirani anakuhesabia watu wanaoingia nyumbani kwako.
Kabisa.
Kaingia nani, katoka nani, kuna nini?
Hasa kama sisi pale Tandale kwa hatari pale. Yaani nikirudi tu najua kabisa wengine wananuna kwa sababu kuna kwa na watu wengine wapo wale wakubwa wakubwa ambao watoto zao hawajatoka, unajua ile.
Tandale.
Kwa hiyo kama
Ndio maana promoter Kimata hakuwahi kukaa kule, alikuwa anakaa guest.
kabisa kabisa.
Nyumba ya wageni. Promoter Kimata sidhani kama alipanga kule.
Kabisa baba.
Kwa hiyo ilikuwa kama mtu mtoto wake hajatoka kimaisha, wewe ukiwa unatoka toka kila siku asubuhi ananuna.
Unajua kabisa. Inanuna lazima kwa sababu unajua sio ni michongo ya hela. Afu kidogo uweze kukosa, kumbe lazima familia ikae vizuri. Kwa hiyo lazima kuna wengine na familia nyingine inanuna, ndio mtu anakutolea jicho kweli kweli yani.
Wanakunja.
Ndio anatamani kukua lakini hawezi, mume na kwa ile sasa kunjua yani kwa ngumu, lakini anatamani muda wote kuangushe.
Kule kuna maeneo mengine kule ukipita tu hata ukienda kuoga ukivaa taulo jipya unaonekana leo kapiga kitu kipya.
Hasa kama akajua sio mitumbani, alafu alikuwa anajua kabisa kwamba sasa safiri.
Ndio.
Sababu nilikuwa naendaga na kama miezi miwili. Nikirudi najua neema ipo kwa sababu sikosi yani.
Neema ipo. Au Jirani huyo.
Msaga Sumu.
Yeah, tuko na Msaga Sumu tunapiga story mbili tatu ujirani hapa na pale huku tukijiandaa na show ya Mwa concert
Ya Komaa Concert siku ya kesho tarehe 28 CCM Kirumba.
Mwanza pale. Yeah.
Kabisa.
Anaenda kuwagaragaza mtu mzima tena.
Ah, nikaa nyumbani sehemu kwanza.
Watu wadogo hadi pesa zinapanda, pesa zinashuka.
Halo, ana bwana wewe.
Baba anakuja, sijui itakuwaje tena kwenye Komaa.
Moja ikai mbili ikai.
Sasa Msaga, kile kitu chetu ndio wamekipiga marufuku, kile ndio kilikuwa silaha ya mauaji kile, unajua.
Hamna kile kiliachiwa muda tu.
Kiliachiwa kile?
Kile. Aya, mbona kiliachiwa muda?
Ah bwana. Wewe usitutie chaka bwana.
Nakwambiaje kile kitu kilizungumziwa na siku ya pili yule waziri sijui nani yule kaitoa mwanamke akasema jana.
Juliana Shoza.
Kwa sababu nani alioji nani yule Zungu.
Zungu wasa zungu wasa.
Zungu akaambia hii kitu inafungiwa kina namna gani?
Mwanaume mashine hiyo tunaiongelea hapa.
Mashine inafungiwa vipi? Lakini siku moja mtu akatajwa Kichuya akatajwa Msuva. Inafungiwa wewe kweli ngoma ile kwani asikwambie mtu.
Imeachiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo kesho ndugu zangu, shemeji zangu Mwanza watajidai.
Mashine mwanzo mwisho.
Unainyosha.
Yaani haina kutilitili.
Ah, sasa si ndio utakuwa umemaliza shughuli sasa. Wewe mbona huna huruma?
Yaani
Wewe ngoja kwanza, nataka niwe na uhakika. Kwa Mwanza kesho wanaume mashine wote unawanyanyua hivi.
mwanzo mwisho mwanaume mashine mikono juu kama kawaida yangu.
Bwana wewe.
Usituingize chaka Msaga.
Na anakwambia ni serious.
Wewe Msaga wewe.
Kwa sababu nakwambia mimi na hakika, afu ni mfuatiliaji kweli.
Msaga.
Serious nakwambia.
Msaga mbona huna huruma?
Mashine mbona iko hewani?
Wewe mbona mchinjaji? Yaani kesho nataka kwenda kuchinja tu. Wewe una subira.
Ah, sina subira. Wanakudharau.
Uhondo.
Kwani la sebeni gani hapo kwa ukweli ukweli hapo?
Naam. Wewe niambie.
La yeye kutembea nalo lile.
La nguloni naona ndio itakuwa zuri zaidi. Sababu nakuwa na enjoy.
Atambae nalo watu wa Mwanza habari waipate.
Kwa sababu ukinijia mazito mazito inaweza ukaniogopa watoto kaishia kwenye ndege.
Ah, wakarudi wakaishia uwanjani pale.
Kwa sababu mimi najua wanasikia hapa. Sababu kuna wengine hawajatoka kabisa. Watu wanaojua.
Jana nani kaja katamba hapa.
Nani?
Akasema yeye hamuogopi mtu yoyote.
Nani?
Msaliti Yuda.
Ah, Yuda nishamzoea yule. Nishamzoea.
Si mwanawe yule mwanafunzi wako?
Sana, nishamzoea.
Ndio.
Alafu mwenyewe anajua muziki.
Anaujua. Basi sawa.
Yuda anajua. Mimi kuna najua kama nyumbani sasa hivi.
Virus nikamwona asubuhi hapa anatamba tamba hapa anasema naenda kuwaonyesha muziki wa Singeli.
Rais, nakwambia rais wa Wanaume Santana. Uzuri wake ngoma iko live.
Ndio.
Sasa kama iko live, yani watu kesho kwanza saa 2 tu wafungulie TV zao. Alafu waone mimi sitaki ombea ombea.
Kina Yuda ninavyojua anavyotaka kutengeneza fitina anaweza wakati bwana hii irudi ifungiwe tena hii.
Hawezi.
Hawezi.
Hawezi kwa sababu serikali yenyewe wanaelewa kumbe watu wafanye kazi mashine. Sasa unaanzaje? Yule mtoto mdogo yule hawezi.
Ndio.
Sema tu kumbe kesho ni uzuri wake kumbe mambo hadharani. Mimi sitaki unafiki. Kesho akiangalia ndo atajua shughuli yake.
Tayari eh?
Twende sasa. Weka Msaga Sumu sasa.
Mama. Unaambiwa kama kawaida kama kawa.
Ndio. Weka.
Ina mainuka yo.
Mama ina mainuka.
Ina mainuka yo. Anasema ina mainuka yo.
Wacha wewe.
Kweli ina mainuka.
Yala.
Wanasema nani sema na mama uondo. Uondo.
Uo.
Sema uondo.
Uo.
Nani asiyojua? Wanauliza nani sema Santana.
Wayo.
Pidi. Sema nani sema Dina Mario.
Dina Mario.
Weti Jekoni ze wantu mikono michafu. Mama.
Twende sasa.
Didi. Didi.
Ehe.
Nilitaka nisiseme, leo mimi nasema.
Ehe. Wachani.
Nilitaka nisiseme, leo mimi nasema. Kwanza nawasikiliza mimi washabiki wangu. Waliniambia Msaga Sumu nisishindane.
Ehe.
Kwanza nisishindane na watu wasiojua. Nikitaka kula wamesema watanipa.
Ehe.
Mimi nisiwe na pupa, jamani kula nitapewa.
Ehe.
Nisiwe kama babu anataka kula kwa pupa. Alipokwenda vinyasi aliwaongopea watu. Eti munipe kula niwalete viatu. Watu wakamuona, yani akili zake viatu. Kwanza akatukanwa kama mtu aso kwake, akamwagiwa mchanga apate kwenda zake. Babu anavyokwenda huenda 50 100, kakutana na Abu kamuomba shilingi 100.
Ndio.
Abu akawana akampa 80. Babu moja kwa moja dukani kwa Muhsini, sindini geye pini nyikamba na suruali. Tazama mijicho yake kama kapigwa kambali.
Ai.
Sema majagiza ndo nchini kuna mambo, mama jagiza ndo nchini kuna mambo.
Ehe. Ai. Mama. Ehe.
Santana unaambiwa kama kawaida.
Ayo. Msaga Sumu. Komaa Concert Mwanza hiyo, hizi rambirambi tu.
Leta uondo.
Aha.
Jamani, nani amenileta uondo?
Uondo.
Waambie.
Sema nani wamenileta uondo?
Uondo.
Ehe.
Jama Santana huyo, Dina huyo, Santana huyo, Dina huyo, Jadi Jekoni huyo.
Huyo. Huyo. Huyo. Huyo. Aya.
Nani asowajua?
Hakuna. Twende sasa.
Ana mikono juu,
Aya.
Hapo sasa.
mikono juu, twende mikono juu, mikono juu,
Kana waona tena.
Woyo.
Nawaona tena koma shemeji zangu Mwanza.
aga mikono juu, mikono juu, aga peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera.
Ehe. Aya. Ehe. Huyo.
Yuhu.
Mtoto wa Mwanza kama kawa kama dawa. Wawe.
Tunarudi, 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 pamenoga.
Uhondo.
Ujaona jirani yako ambao unamtazama unasema jamani, mimi Mungu akiniwezesha ni jirani yangu nataka nifanye moja mbili tatu kwa ajili yake.
Hapana, ile sijawahi kuwaza.
Huyo hujai kuwaza?
Hata kule ulipotoka kwenye asili yako Tandale kule. Maana umetuelezea hapa kule wananuna. Sasa wale wanunaji wale, lakini uko naye karibu afu kaisi kwamba ningekuwa na nafasi fulani ama na uwezo fulani ningeweza kumwezesha jambo fulani huyu mtu.
Sio. Kiukweli ile sijafikiria, ila sasa unajua naye majirani wengine yanatokeaga, kumbe unaweza ukafanya hivyo na wao wanapanga vingine. Unajua kikubwa kumbe hata fanya fadhila vipi. Wapo ambao watu tunawasaidia hadi leo, lakini bado na kwa shukrani bado.
Na angalia vizuri, kuna majirani sasa hivi ukimwona jirani yako ananuna sana, jua huyu shabiki wa Yanga. Kweli.
Alafu ipo hivi wanasema tenda wema nenda zako.
We tenda.
Ehe.
Kweli.
Yaani kidunia sisi huwa tunafanya kidunia, lakini kiimani hamna jambo unalolifanya ambalo halina malipo.
Ya, yote yana malipo.
Yaani kila unachokifanya kina malipo, kwa sababu tunasema sisi binadamu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na unapomtendea wema binadamu mwenzio, humtendei yule binadamu, kwa sababu yule binadamu yuko kwa mfano wa Mungu.
Namtendea Mungu.
Kwa hiyo ule wema unaenda kule. Na ukimfanyia ubaya mwanadamu mwenzio, anavyolia, anavyolalamika, yule bwana Mungu wetu anasikia. Umeona? Ndio maana anasema kila kitu kina malipo yake.
Hapa hapa malipo hapa hapa duniani.
Ukiwekeza wema unasema ni hazina kwa Mungu.
Wema, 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 wema kwa Mungu.
Na ukiwekeza fitna, majungu, roho mbaya, unaumiza watu, na wewe unawekeza pia.
Huo ni uwekezaji ambao utakudhuru tu.
Unawekeza wengine. Unawekeza na wewe ya kwako mengine mazito yatakayokuja kukufika. Kwa hakuna ambalo linaenda hivi hivi. Kwa hata kama unamtendea mtu wema, yeye bado anakunja.
Sana.
Ndio maana wewe
Wapo.
Tena kibao.
unabarikiwa.
Wapo hao.
Sina sure.
Umeelewa?
Tuko nao, majirani zetu tuko nao.
Umesikia Msaga? Ndio maana yeye anashindwa kuelewa kwa nini wewe unabarikiwa, kwa sababu sio hesabu yake, ni hesabu ya mwingine.
Kweli.
Wewe unatenda mazuri, tunaona mambo yanaenda. Yeye anazidi kununa.
Kabisa.
Kama wewe wanavyokununia.
Anashangaa.
Anakuwa anataka kupasuka. Afu uzuri wake wananuna, afu mimi nawacheki vile vile kama kawaida yangu.
Unaadekishia.
Yaani wananuna afu nawacheki vile vile, unasemaje?
Yaani yeye haelewi sababu ya wewe kuwa yanakuendea mpaka leo. Ni kwa sababu humfanyii yeye. Yeye ni mwanadamu tu, atabaki kuwa mwanadamu, lakini yupo mwingine ambaye anatazama kwa undani katika mioyo yetu.
Kweli.
Ehe, kwa hiyo usijali, mtendee jirani wema, yeye kama anakunja mwache.
Si ndio zetu tushazoea mboni.
Mwache akakutana na moto wa Mungu. Akachomwe, akachomwe, adude.
Okay, Msaga, tumalizie basi hapo, ongea na mashabiki wako, kesho mambo yanakuwaje?
Watarajie nini kikubwa kwenye ile stage pale CCM Kirumba?
Watarajie tu, unajua mimi kawaida kumbe sio mwongeaji sana, ila ninaposhika ile mic ile ninakuwa sio mtu mzuri. Kwa hiyo wategemee tu mwanao, ndugu yao, mshabiki wao wa kweli, Msaga Sumu Kabali, jini ya Mwanza. Ninavyokuambia nikitoka hapa safari kwenye ndege mpaka saa moja moja nitakuwa niko Shengeli ya jiji. Kwa hiyo cha msingi mapema tukutane tu, mapema tukutane pale Mwanza.
Ndio. Sawa. Wafikishie salamu zangu, waambie ni shemeji yenu rais wa wanaume anawasalimia sana.
Aina zimefika.
Basi shukrani Msaga Sumu.
Nami asante.
Aya.